Kauli ya wanafunzi kutoruhusiwa kusoma wakati wa likizo iliyotolewa na Waziri wa TAMISEMI Ummy Mwalimu na kutiliwa mkazo na Mohamed Mchengerwa, Waziri wa Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora. Kwa kuona umuhimu wa hili, Mlimani TV imefanya mazungumzo na Dr. John Kalage, mkurugenzi mtendaji wa Haki Elimu, ambapo amesema wanaunga mkono agizo hilo la serikali kwani mapumziko ni moja ya njia ya kumfanya mtoto kufanya vizuri.
Inataka watoto wasome kwa siku takribani 194 na zimeweka vipindi vya kupumzika kwa sababu mwanadamu unahitaji mapumziko, na ili mtoto afanye vizuri anahitaji kupata muda wa kupumzika. Sasa changamoto ambayo tumekuwa nayo ni kwamba mfumo wetu wa elimu ambayo unalenga kufanya kuasesi kwa kutumia mitihani unafanya walimu katika shule mbalimbali waweke mkazo kuwafanya watoto wakariri ili waweze kupata zile A ambazo wakati mwingine wanapata hizo A, lakini katika maisha zinaweza zikawa zisiwasaidie sana. Sasa kutokana na hiyo wamekuwa wakikiuka taratibu hizi ambazo zimewekwa, hii mihula ambayo imewekwa ambayo si migeni. Yaani ratiba za shule ziko zinajulikana, kuna mihula ambayo watoto wanapaswa kufundishwa na wanapaswa kufundisha nini, na baada ya hapo kupumzika. Watoto hata katika kusoma wanatakiwa pia, hata kiwa shule kuna masaa ya kusoma, masaa ya kupumzika. Lakini kuna shule zingine wanakwenda to the extreme, mtoto anatakiwa kulala masaa 8, na hayo hata wataalamu wa afya wana recommend kwamba ili mtoto aweze kuamka akiwa na fresh brain, akiwa anaweza kuwa na ufahamu mzuri na kuengage vizuri katika siku inayofuata, lazima apate muda wa kutosha wa kupumzika. Usipopata hivyo, utaamka ukiwa umechoka na hata hutaweza kujifunza vizuri ipasavyo. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba ni muhimu kwa sisi wadau wa elimu, kwa wenye shule, tukazingatia hili tamko la serikali.
Aidha, mkurugenzi huyo amesema watoto hujifunza kwa wazazi, hivyo wakati wa likizo ni wakati mzuri kwao kupata maarifa mengine kutoka katika jamii.
Watoto hawajifunzi tu shuleni, na sio kila kitu kinafundishwa shuleni. Watoto wanahitaji kupata muda wa kukaa na wazazi. Kuna mambo mengine wanapaswa kujifunza kwa wazazi. Sasa mtoto amekaa karibu mwaka mzima, hata likizo pia anakuwa anaenda shule. Sasa mzazi atapata lini nafasi ya kuwa na mtoto wake na kumfundisha yale ambayo kama mzazi anahitaji mtoto ajifunze kutoka kwake? Sasa na ndiyo maana hata walioandaa hizi ratiba za shule na mihula hii wamejua kuna vipindi ambavyo mtoto atajifunza kwa wazazi, atajifunza kwa jamii inayomzunguka, atajifunza kwa ndugu, atajifunza kwa watoto wenzake. Kwa hiyo hii ni nafasi ya kupumzika watoto, kujifunza mambo mengine ambayo hawawezi kujifunza wakiwa shuleni.
Kwa upande mwingine, mkurugenzi huyo ametoa ushauri kwa wazazi pamoja na walimu kuzingatia muda wa kufundisha ili wakati wa likizo uwe muda mzuri kwa watoto kupumzika.
Mimi nafikiri wazazi wanaruhusu kwa sababu shule nazo zinafanya. Kama shule zingehakikisha kwamba ule muda wa kuwafundisha watoto zinafundisha ipasavyo na kuwasaidia watoto kujifunza kile ambacho wanapaswa kujifunza wakati ule, na kuto kuweka utaratibu wa kwamba wengine wanasoma wakati wa likizo, na nafikiri wazazi wasingepeleka watoto. Unajua kitu kinachotokea ni kwamba unaona kabisa watoto wengi wanakwenda shuleni, na inawezekana kwamba yale watakayojifunza mtakapokuja mkifungua shule walimu hawatapitia tena. Sasa matokeo yake ni kwamba lazima huna nafasi ya kuamua. Ukiamua asiende, sawa, atakuwa left behind. Lakini kama tungekuwa tunazitumia vizuri siku hizi ambazo zimepangwa kiutaratibu kuwafundisha watoto ipasavyo, kusingekuwa na sababu ya watoto kujifunza wakati wa likizo. Likizo watoto wanapaswa kupumzika, likizo watoto wanapaswa kujifunza kwa wazazi, kwa wenzao na kwa jamii kwa ujumla.
Imezoeleka kuwa wakati wa likizo wanafunzi hutumia kwa kusoma, jambo ambalo linapunguza muda wa kupumzika kwa wanafunzi. Hali hiyo imepelekea serikali kutoa katazo la kufundisha wanafunzi wakati wa likizo. Nikiripotia Mlimani TV, mimi ni Shakira Mtambo.